Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa ECN Radio 99.9. Nakumbuka nilifanya kipindi. Wakaniambia nifanye kipindi cha gospel. Mbona karibu sana msikilizaji ndani ya kipindi cha Sabato Takatifu. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 11 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Yaani tunasema kwamba ni masaa matatu ambapo tunateka anga kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nambari ni 0731102. Yaani
Ah.
ilipendeza jamaa wako pale.
Mnato aina yake.
Unajua kwenye panel walikuwa kina nani? Head of programs.
Programs.
Unajua nani? Erastus Kibon.
Erastus Kibona.
Jamaa msomaji wa habari pale Radio Maisha saa hii.
Nimemsikia sana.
Ndio alikuwa kwa panel.
Nishamjua Erastus jamani.
Sauti nzito, unajua sauti ya Simba yule. Na watu wengine wengine kina Tina Ongaya ndio alikuwa head of radio pale.
Da? Hao ndio alikuwa panelist.
Kuna Alan Chisegule, kulikuwa na jamaa walikuwa wengi, Andrew Ndego. Kaulizwa maswali, unataka kuwa presenter wa gospel, unajua kipindi chochote hapa chenye ni cha gospel?
Bana inakuwaje? Sijui kuna ule wimbo nilikuwa nawaza kabla tuanze hii show. There's this song I've been thinking about, ilikuwa like nianzie wapi, nimalizie wapi, kwa sababu yule niliye naye hapa leo, I don't know how I need to start this, manze. It's been a while. Nimekurequest sana bro. Last weekend was to come, walakini kwa sababu nasikia yeye ni shehe wa kanisa, sio shehe wa
Tulikuwa kwenye mwezi mtukufu Ramadhani.
mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe sio Muislamu bro bana.
Unajua si ya Waislamu. Unajua mimi hata wakianza kufunga nilifunga.
Ukianza kufunga ulifunga.
Ile wakianza mfungo wa Ramadhani kwa nao. Si unaona wewe mwenyewe nikipiga kanzu.
Ya jamani, ndio mkoko unalika maua. Mimi naitwa Juzi, shabiki wa elimu na ujuzi, wanaokwetu wakisalia kuniita Jino Paili. Na jamani, nimezoea redio, nimekiona kipaza sauti naona ni redio, lakini leo naitwa podcast. Podcast yani ni kuzungumza tu. Na leo nipo hapa na swahiba wa miaka mingi sana, sio miaka mingi lakini michache, walakini naiona kama ni miaka mingi sana. Anaitwa Jimmy Mambo. Mambo Jimmy Mambo.
Sasa hapo nasemaje?
Mambo Jimmy Mambo, nimekusalimu. Na kwa poa sana.
Naam, poa sana. Niko fresh.
Hali
Hali nzuri. Unasema ni miaka mingi.
bana,
Tulipatana mwaka gani?
tumejuana nikiwa chuo kikuu, nikiwa TUM, na nadhania na kujua kabla niingie shuleni.
Lakini kabla hata kabla uingie shule ulikuwa high school.
Nilikuwa high school mwaka wa mwisho, I think high school form 4. Na hapo ndipo natumai tulitagusana kwenye Tapo WhatsApp group mojawapo ambayo I think Kangwana ndiye alikuwa ameifungua.
Tulikuwa pale na Kangwana, tukawa pale na jamaa anaitwa Lewa, Joseph Lewa.
Joseph Lewa, sasa piga kazi nzuri saa hizi bana.
Bana alikuwa Alshifa.
Yuko wapi shehe? Al-Shifa.
Alshifa TV pale. Nyarega, Rafton.
Nyarega. Nimemtafuta. Rafton Nyarega nilikuwa naye juzi.
Mko naye?
Wakumbuka ule msichana tuliyekuja naye Radio Maisha wakati ulinialika?
Nalu, Faith na Nalu.
Faith. Naam. Wanafanya kazi pamoja I guess. Nyarega.
Sasa hivi kuna nini yake ya picha.
Nimeiona TikTok anatamba.
Twende siku moja tukafanye something, tumpromote kijana, tuchague pale tatu nini.
Nyarega tuaje bana.
Afanye kazi fiti.
Nyarega tutakutembelea by the way bro.
Tulikuwa wengi by the way kwenye ile group pale, kina Margaret.
Tulikuwa wengi.
Wengine hata nimeanza kuwasahau, Noah Esokon
Tulikuwa wengi. Noah Sokon wa Masai Mara.
wa Masai Mara.
Jamani.
Tulikuwa wengi sana. Hapo ndo I guess ndo tulipatana for the first time.
Ndio tulipatana. Kabla la tu kuonana, yani tulikuwa tuzungumza ndani ya
Ndio ujue social media kumbe iko na impact fulani. Yaani mnaongea kwa miaka hamjaionana, hamjaipatana, hamjuani, lakini nyinyi ni marafiki.
inaunganisha bana. Na imagine bana, after tumekutana pale, tukawa tuzungumza kwa mara nyingi sana, ni kama tumekuwa pamoja.
Sana sana. Ndio hata juzi ulipotembea pale studio Like haiku, yani ilikuwa inanishangaza, yani ndio naonana naye kwa mara ya kwanza.
No? Walakini mimi nikuona hivi, nisemaje, lakini ilikuwa ni kama tumekuwa pamoja kwa muda, walakini ndio mara ya kwanza tukutana.
Bana. Ndio hivyo, na ndio tukapatana na ndio tena tumepatana.
Na ndio tena tumepatana.
Niambie ndugu yangu.
Tulipokutana tena.
Tulipokutana tena.
Tumekutana jamani.
Na tushakutana.
Sasa wewe ni Mdigo, Mchonyi?
Ndugu yangu mimi Mchonyi.
Juzi nimemwona Lofty Matamba anasema Uchonyi ni gari.
Au uko gani mwanangu?
Vipi?
You can never Hawa sasa ndo wanaiga.
Sio Ujaluo ndio gari?
Yaani hao ndo wanaiga. Kuwa Mchonyi ni gharama sana.
Wale wa the Lake Region wanasema kwamba Ujaluo ndio gari, tena sio Uchonyi.
Wacha waseme, lakini unajua inadhihirika tu kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda. Najua hufai kueleza sana kwa kuongea. Wacha vitendo vijieleze.
Lakini mnajigamba sana bana. Msikize. Anaitwa Presenter Kai.
Ni wengi, huwezi
Presenter Kai yojigamba sana kwamba Uchonyi ni gari. Njoo kwake Lofty Matambo. Yajigamba sana na pia amemwamkiza pacha wake Frida Mwaka.
Yeye naye pia
Frida sio Mchonyi, walakini siku hizi unamsikia tu kwamba Mchonyi ni gari. Nashangaa vipi? Huyo ni Frida Mwaka. Njoo kwake twende Mombasani, Lemi Lito Sogohe. Wamjua?
Ni wengi.
Lemi.
Namjua, rafiki yangu sana.
By the way, Lemi nafaa nimtafute tu siku moja tuzungumze.
Mtubei.
Mtubei ana bei.
Mtubei na bei zake.
Ana bei, ati Mtubei na bei zake. Meza Mwangemi pia Mchonyi.
Mwangemi
Pia yuko pale na kina Mtubei.
Giriama.
Mgiriama.
Nadhani.
Kina watoto wa Kigiriama. Tulizaliwa late tu wengine wetu hapo. Walakini kina Meza. Sisemi lolote, acha nibane. Mchonyi. Inakuwaje ndugu yangu bana?
Niambie ndugu yangu. Uko fresh.
Unajua this is your stories podcast. Na kwa mara nyingi sana umekuwa inspiration kwa watu wengi ambao mimi nimewajua. Na vile vile baada ya kukufuatilia sana pia Jimmy Mambo, bwana, nikagundua kwamba you also inspiration to me.
Walai.
Hilo jambo sometimes nalisema na wengine wananiambia kwamba mtu wa umri rika yako atakuwaje inspiration kwa itakuwaje?
Iweje?
Lakini sometimes unaangalia safari na vile vitu ambavyo mwanarika wako anavifanya, unaona tu kwamba kama ni kujituma basi nafaa nijitume kama Jimmy.
Huyu anajituma.
Kama ni kufanya nini basi nafaa nifanye, kama ni bidii nafaa ni kwenda, si ya mchwa na nabadilisha jina mchwa na eka Jimmy.
Kama ni bidii. Mazee, hivyo ndio imekuwa. Imekuwa ni safari nyingine ndefu sana.
Kwa yule asiyekujua Jimmy, Jimmy Mambo ni nani?
Jimmy Mambo ni mwanahabari. Jimmy Mambo ni mzalishaji wa vipindi.
Oh, una bahati umesema vipindi.
Lakini pia hivyo hivyo pia bado nazalisha.
Jimmy. Oh, uko sawa basi kisayansi uko sawa.
Kisayansi niko sawa. Na mimi ni mzaliwa wa kaunti ya Kilifi.
Kilifi.
Kilifi pale ndio nyumbani, nimezaliwa pale, nimelelewa. Yeah.
Kilifi kubwa.
Kilifi sehemu za Chonyi.
Chonyi.
Unajua kuna sehemu inaitwa Chonyi. Mbali na kuwa ni jina la hilo kabila, lakini pia ndio jina la hapo mahali.
La hapo mahali. Kwa hivyo watu Kachonyi.
Nimezaliwa pale Chonyi, nimelelewa pale. Masomo ndio ikanitoa Chonyi.
Masomo ya kiwango kipi?
Yote.
Yote.
Yeah, yote.
Kwa hivyo chekechea, shule ya msingi.
Shule ya chekechea ndio nimesomea Chonyi. Kisha shule ya msingi nikatoka nikaenda Kilifi mjini. Nikasomea pale, kuna shule inaitwa Kingston Junior Academy. Nimesoma pale, nimemaliza class 8, nikaingia the Kilifi Township.
The Kilifi Township. Hebu turudi nyuma kabla hata uingie ya the Kilifi Township. Hiyo si ndio high school sasa?
Hapo ndo high school sasa.
Sasa huyu Jimmy pale primary ni mtu aina gani?
Mwanangu mimi primary kwanza, by the way, nilikuwa scout. Nilikuwa scout na si scout tu, komanda. Komanda wa scout, komanda wa scout pale.
Komanda wa scout. Unakumbuka sehemu ulizokuwa ukiwafanyia wale scout wenzako?
Ah, left. By the right, forward, move.
Tunasoma.
Ndio hiyo mnasoma.
Na nikumbusha mbali mjomba.
About turn.
Mark timer.
To the left, by the right, sijui what.
By the command of commands. Eh? A right hand, right hand, left hand, about turn. Wa, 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 wa. Ah, ilikuwa inapendeza sana.
Ilikuwa inapendeza sana bana.
Ilikuwa inapendeza sana nikiwa komanda pale primary, na pia nikabahatika pia nikachaguliwa kuwa kiongozi wa wanafunzi Rezo.
Kiongozi. President? Da, mjomba. Jimmy akawa kiongozi.
Kwani sikae kiongozi, nikaongoza pale vizuri sana. Nikaongoza nikawa president. Ya, na nikamaliza nikiwa president na pia commander.
Unajua mara nyingi wanasema kwamba shuleni yule mtu ambaye ako uongozini hasa mwanafunzi hafuzu bana.
Si ukweli huo wenye wasema wewe kwangu ni uongo.
Class 8 ikaendaje?
Maanake unajua kila mmoja huwa ako na priorities zake.
Priority zake.
Unajua the moment ukiingia kwenye uongozi ukiwa shule alafu ujisahau, huwa unapoteza dira.
Kweli kweli.
Unapoteza mwelekeo na mwisho wake huwa unaanguka. Kwa mimi nilipita, nilikuwa zitswa.
Ulipita?
Zitswa.
Zitswa, zitswa, zitswa maanisha nini?
Zitswa. Yaani washika yani.
Hey. By the time this episode ends, by then juzi nitakuwa nazungumza kichonyi jamani.
Kichonyi. Yaani ukiambiwa wewe zitswa.
Unajua juzi nilikupigia simu nikakwambia nambire biro, ukashangaa hugo bosi yasemaje bana.
Ukaigilia wapi?
Biro ni bro, sio?
Biro ni bro.
Nambire niambie.
Niambie.
Nambire bro. Nambire biro.
Niambie bro.
Kitambo jamani. Kwa hivyo Jimmy amekuwa pale Kingston. Baada ya Kingston, baada ya Kingston kaingia high school sasa.
Kingston Junior Academy, nikaingia high school sasa. Kilifi Township Boys. Kapiga pale miaka yangu 4, sikurudia mimi. Sikuwahi kwenye masomo yangu yote.
Kwa hivyo haujasoma sana.
Sijasoma sana. Kuna wale watu wanarudia sijui miaka 2, mimi kuanzia baby class mpaka mahali nimefika sijarudia darasa.
Hujairudia darasa.
Hiyo inamaanisha mimi ni zitswa mwerevu.
Zitswa. Yaani mwerevu. Manucho the young baller, wewe ni Zitswa. Manucho najua story yake.
Yeye ni zitswa si zitswa. Yeye ni zitswa si zitswa.
Tutamuuliza.
Chances.
Kwa hivyo umeingia the Great Kilifi.
Kilifi Township pale. Naingia pale form 1. Yenyewe maisha yangu ya high school. High school, maisha ya high school hakuna mtu unaweza uliza, unaweza ambia arudi. Ukianza kuuliza mtu waweza tamani kurudi high school. Like ndio akubali kurudi high school lazima umtolee vitu fulani, yani uvitoe hapo. Kusoma, kurauka, nini. Hakikisha unavitoa kwenye list sasa hapo ndo anaweza rudi.
Jimmy, nyinyi mlikuwa mwamka saa ngapi? Unajua kule kwetu bana, kufika saa 10 kuna huyo mwalimu yaitwa Benson Malata. Walakini sitawahi kusahau Benson Malata.
Alfayaje?
Benson Malata alikuwa yuweza amka saa ngapi? Si mwamka saa 10 mwanzo class 8, nini form 4, form 3 hapo. Benson Malata alikuwa yuaja na tochi, kisha alikuwa yajibandika speaker fulani kwenye mgongo kama ni speaker na microphone yake.
Zile zenye za tembea nazo kama suitcase.
Na kwa hivyo yoingia kwenye domu na nasema 8.5, 8.5, wake up, go to class 8.5.
Hiyo yenye mko mmetarget.
Yaani hiyo ni mimi siko yetu.
Basi mko mbele hii.
Walakini shida ni upatane na yeye. Shida si ati ya kuamsha, shida ni ukipatana naye hata kama ulikuwa tayari watoka, kiboko mjomba.
Bora usipatane tu na yeye.
Bora tu usipatane naye. Kwa hivyo dirisha kwa mlango hizo siku za Benson Malata.
Mama yangu.
Sijui kweli kulikuwa
Kuamka. Mwanangu kuamka si rahisi wewe.
gumu.
Eti saa 10, saa 10:30 shaamka.
Shamka.
Kwa nateseka sana. Kama ndio maana nakwambia mimi maisha yangu ya high school yalikuwa fun, like ilikuwa fun kuanzia masomo, kuanzia weekends, symposiums, rallies. Lakini sasa ukija hapa kwa kuamka, hapo sasa ndio tulikuwa tunakosana vibaya sana.
Mwamko hapo. Mwakosana kabisa. Na kwa hisabati?
Hisabati ndo mwingine sasa. Huyo ndo adui wa pili sasa.
Ya manake wewe high school tatizo lako la kwanza lilikuwa kuamka, tatizo la pili ni hisabati, maths.
Kuamka, maths, alafu chemistry.
Alafu chemistry. Ongeza physics.
Physics sasa ndo niliacha. Divorce na yeye itakuwa.
Alafu wewe ni mzitswa bado? Jimmy ni mzitswa.
Mimi bado zitswa. No zitswa wangu.
Bado ndio mzitswa.
Yaani
Lakini ilikuwa fiti sana. Ilikuwa freshi. Yani nakumbuka yani it was a society kivyake tu yani.
Hiyo taswira unaitamani urejee humo ndani tena.
Marafiki, hiyo culture, unajua the township, eh? Yani kuna ile culture fulani ya kwamba nyinyi mko sawa kimasomo, mko sawa kimpira, michezo, nini na vitu kama hizo, drama na mambo kama hayo.
Unajua kuna hizi niseme vipi, sitaki kuita imani, sijui niite dhanio ama niite vipi, should I kasumba, should I call it a myth?
Kasumba.
Eti kwamba watu wote wanaotoka Coast, ati wa Coast hawapendi masomo.
Kwa nini? Kwa nini?
Ati wa Coast si nzitswa. Wanasema hivyo watu wengi kwamba.
Unajua Wakosti wengi hata unaweza pata hata wasomi kwa Coast.
Kweli, manake kwetu magharibi walikuwepo wengi sana, lakini wengi ni kwa mchezo, kucheza mpira tu.
Unajua hiyo wengi sana.
Wa talanta.
Watu twasoma masomo yako, sema tu hayajapewa kipaumbele sana, hayajatiliwa mkazo, lakini wasomi wako, watu wanasoma bro.
Okay. Okay. Kwa hivyo Wakosti nzitwa.
Mimi mwenyewe nimesoma. Watu mzito.
Ni nzitwa, shida tu ni hesabati, kemia na fizikia na kuamka asubuhi.
Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu peke yangu. Hiyo siekee watu wa Coast.
Zikiwa Coast.
Hiyo ni yangu kama Jimmy Mambo.
Kama Jimmy Mambo.
Bas kabisa man.
Kwa hivyo usha create community yako pale high school, the Great Kilifi. Kwa hivyo maisha yalikuwa vipi kando na masomo? Ulikuwa wafanya nini?
Mimi kwanza wacha nikwambie, mimi nilikuwa Mwadventista pale shule na hata leo hii Mwadventista wa Kisabato, ninamaanisha SDA.
SDA kweli?
Nimeingia pale, nilikuwa mtu akiniona alikuwa ananijua kama SDA, sababu niliingia pale kwaya kama kawaida, sielewa, lakini sauti ipo,
Sauti ipo. Zia kichurachura kama producer wetu pale Shantoz.
usiulize, sauti ipo, sauti tunakupangia. So maisha mbali na
Tujaribishie tu hata tanzu moja bana.
ndugu yangu tena saa hizi.
Wajua labda kuna kanisa pale jamani, natafuta kwaya master.
Nipe backup, nipe backup, nipe backup, muone vimbwanga.
Tafuta kwaya master.
Lakini ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri.
Okay. Naam.
Kwa twaimba pale, nika SDA chairman nilipofika form 4. Ya maisha maralies, unaelewa ile mambo ya twatoka sana, twatoka sana.
Kwa hivyo mlikuwa mwatoka toka tu. Sio kama watu wa drama drama pia wakitoka mwatoka.
Alafu unajua sasa, yani ilikuwa tu sawa. Unajua ilifika mahali mpaka tukashoot nyimbo kabisa. The first school in I think Coast yenye SDA wamecompose na wame record audio na video.
Coast. Mwana album.
Unanipata?
Nakupata bro.
Yani mpaka leo hii mimi nikisimama nikisema nilikuwa township, naweza sema during my time tulimanage kutoa ngoma, kutoa mziki. Unaweza zifuatilia pale YouTube pale, tulikuwa pale hadi ukiangalia video niko pale, kijana mdogo very innocent, napiga bass yangu safi, na ilikuwa sawa tu yani.
Na mlikuwepo pale pale.
Ilipendeza high school.
Jimmy bana, unajua tukiwa high school, mwanzo ilikuwa mixed ama ilikuwa boys peke yake?
Ilikuwa boys, ilikuwa boys, ndume peke yake.
Mkitembea tembea bana, wajua kila high school ya boys na girls school ya kwao hivi buda, ulikuwa na mambo kama hayo?
Lazima kuwa na girls school township.
Mishale ilitupwa.
Sijui kama kabla hapo ilikuwaje na sasa ikoje, lakini hiyo time nikiingia township ilikuwa na the Bahari Girls.
The Bahari Girls.
Kisha baadaye iko Kilifi Mavueni pale.
Bahari pia iko Kilifi, Kilifi. Okay.
Iko Kilifi Mavueni. So tulipokuwa tunaendelea mbele mbele hivi, kaja wakapokonywa, tukapokonywa wasichana.
Na kina nani?
The Ribe Boys.
Eh? The Ribe Boys.
Ribe Boys wakatupokonya mademu bana.
Wale walikuwa watanashati kualiko vipi?
Kisa na maana wale ni mazito zaidi yetu.
Oh.
Unajua Bahari ni national school.
Okay.
Alafu sisi ni extra county, extra county.
Extra county ama county?
Sasa unajua pia hata kwenye jamii mwanaume anafaa kuwa Anafaa kuwa kichwa.
Okay.
Sasa wewe msichana ako national alafu uko extra county, wakasema hao vijana hatusaidiani, hatusaidiani kabisa kimasomo.
Nyinyi.
Watu wakipatana symposium za watu wa maths hatuko.
Ampo. Lakini nyinyi bado ni manzitswa.
Sisi bado matitwa kivyetu, kivyetu.
Manzitswa, ehe. Ehe.
Yeah, so wakaenda kwa Red Bulls.
Okay. Nzuri.
Lakini hivyo hivyo unajua hatuwezi kosa kusurvive. Tukajitafutia new catch. St. Thomas Girls pale.
Thomas Girls. Mkakuwa so wale bahari wakawa ni maex.
Nayo kama ma ex sasa.
Wakiwa ni maex, mkasonga mbele.
Tukasoma, tuka move on.
Mka move on.
Tukajikubali, tuka move on, maisha yakaendelea.
Ehe. Kwa hivyo Jimmy, ukamaliza The Great Kilifi mwaka gani?
Nilimaliza, unajua hii corona ilikuja ikanini hadi yani ina confuse. Nilimaliza 2021 ama 2021, but it was supposed to be 2020, lakini sasa tukafanya 2021.
2021 now. 2020 mkaufanya 2021. Okay.
Yeah.
Baada ya pale
Baada ya pale sasa
chuo kikuu.
chuo kikuu kaingia.
Hapo sasa ndio nataka kusikia, manake pale sasa naifika hapo ndio nilikuja kukujua sasa.
Hapo sasa ndo tulikuja tukajuana sasa. Nikaingia Kenya Institute of Making Celebrities.
Hivyo. Wichonyi.
Kenya Institute of Making Celebrities. Kama unataka kuwa celeb hapo mahali.
Kenya Institute of Mass Communication.
Ama ukipenda, yani hiyo ni AKA.
AKA. Lakini the main name ni Kenya Institute of Making Celebrities.
The name Making Celebrities. KIMC the Great.
Kwa hivyo wewe umeenda high school, the great school, umeenda pia campus, the great school.
Madzitswa peke yake.
Madzitswa peke yake.
Madzitswa peke yake. So nimeingia pale KMC 2021 September.
Okay.
Najua intake ya pale ni September.
Ni September, kweli?
So nikapiga kozi yangu baridi safi. Ya mtu wa journalism.
Ukaingia ufanye sawa wanahabari.
Nikafanya wana.
Hapo ndio ndoto ya wanahabari inaanzia.
Ilianza kitambo.
Hebu turudishe nyuma sasa.
Kitambo sana.
Ndoto ilianzaje?
Turudi nyuma, turudi nyuma. Class
Class 4.
4, 4, class 4. Class 4 sasa hapo ndo bro mimi niligundua mazee mimi niko na kipaji. Hapo ndo niligundua mimi niko na kipaji na hiki kipaji ndo kitakuja nilisha. Hiki kipaji ndo kitalea watoto, hiki kipaji ndo kitalea wazazi, hiki kipaji ndo kitaninunulia gari. Mazee nikiwa pale shule ya msingi bana, nakumbuka tukapewa kitabu. Kitabu nakikumbuka kinaitwa Breakthrough.
The breakthrough.
Breakthrough. Kitabu ilikuwa class 1, class 2, class 3, class 4.
Nikisoma pia.
Breaking through, kitu kaa hiyo. So kulikuwa na comprehension, kulikuwa na ufahamu.
Zile passages yani.
Passages nini watu wanasoma, alafu unajibu maswali kulingana na ufahamu.
Okay.
Sasa hapo nikapewa nafasi nikaambiwa nisome. So nikajipata ninasoma, alafu sasa usomaji wangu kaa kidogo sio kama wengine.
Wengine wa kawaida, eh? Au city city.
Kwa ule umri na kwa ile darasa yenye nilikuwa. Wenzangu walikuwa wakisoma, walikuwa wanasita, wanarudia maneno, anakwama, hajiamini. Lakini sasa mimi ilikuwa ikifika wakati ambapo nasoma, ilikuwa sisiti mazee. Nasoma tu vizuri kabisa, kwa mtiririko mzuri kabisa, yani mpaka kulikuwa na ladha fulani yani.
Kwa mtiririko wa aina yake.
Alafu sauti ilikuwa juu. Ilikuwa na sauti kubwa sana. So nikasema hii huenda ikawa ni dalili moja. Wakati huo sasa nafuatilia sana redio. Redio nafuatilia nyumbani, lazima nasikiza redio. Redio nyumbani yawekwa pale, inafunguliwa.
Siku hizo redio gani sasa?
Wakati huo ilikuwa ni Bahari, Bahari FM, Nuru ya Roho na zingine nyingi tu kama Radio Kaya, na zingine za kitaifa, lakini za huko nyingi sana zilikuwa zinatamba, ilikuwa ni Bahari.
Bahari FM. Bahari, naikumbuka.
Sasa Bahari wakitangaza, Nawasikiza, lakini pia wananifurahisha sana jinsi ambavyo wanazungumza kwenye redio. Nilikuwa na maswali mengi sana. I remember there is a time nilikuwa namuuliza babangu mzee Mambo, namuuliza, bana, hawa watu wapo kwenye redio wameingiaje?
Baba, hawa watu wameingiaje kwenye redio hii?
Wameingiaje hapa kwenye redio? Mbona sielewi?
Ehe. Eh.
Alafu unajua kuna redio fulani kulikuwa na kitu fulani ndani inakaa kama silver hivi.
Okay.
Ilikuwa ina reflect. So nilikuwa nikijaribu kuchungulia, anajiona, ndo hawa nimewaona.
Wakati wa darasa ni la nne.
Darasa la nne hapo, very young. Nasema, nimewaona wameingia, so wanaingiaje hapo? So I was very curious, like mtu ndo aongee ama atangaze kama hivi vile anatangaza, anaingiaje hapa kwenye redio? Kwa hivyo you want to tell me tukivunja hii redio wanaweza toka mbio ama vipi?
Tutaona. Pamuza baba sasa.
Namuuliza, nasema sasa acha nikwambie, wewe ukitaka kuingia hapo ndani, uongee kama hao, soma. Soma. Na si kusoma tu, soma kwa bidii, uende shule nzuri, uende chuo kikuu. Huko sasa utafundishwa kuongea kama hao.
Okay.
Alafu hawa watu hawako hapa ndani ya redio, hawa watu wako mahali. Yeye aliniambia wako Nairobi. Yeye aliniambia hivyo. Uende Nairobi, huko ndo kuna mahali ukiingia, ukiongea utasikika huku sasa.
Utaona. Okay.
So
Kwa hivyo ukaamini hata hii bahari kaya unayosikia yote wanaozungumza lazima uwe Nairobi.
lazima uende Nairobi.
La.
Hivyo ndo kwa akili yangu nilikuwa najua hivyo, kwa sababu aliniambia tu enda na, lazima usome, upite mitihani yako, uende Nairobi.
Okay.
Ukifika Nairobi huko sasa ndo kuna mahali kwenye unaweza ukatangaza kwa redio. So nilikuwa na mara nyingi mnanipata nachukua simu yake, najirekodi, na record nikisoma hizo passages kwa za shule, ufahamu nasoma, alafu najisikiza, nawasikizishia, wanasikia na wanafurahi sana. So hapo ndo tuseme passion iliingia na ikaanza kugrow. So wazazi wamekuwa wakinisupport sana sana kwamba soma, sisi tutakusupport, soma, alafu mambo yatakuja kuwa mazuri huko mbele.
Sana, okay.
Yeah.
Wazazi wa Jimmy, asanteni sana bana kwa kutupa guru, kwa kutupa gwiji, kwa kutuita sijui kutupa sijui nimuite nani. Sasa ona, baada ya kumwambia kwamba wanahabari wako Nairobi, tuko naye hapa Nairobi jamani.
Kanairo Capital City.
Yuko huku sasa yazungumza.
Niko Nairobi sasa hapo ndo mwaniona bana. Si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
That was the target. Soma uende Nairobi tukusikiza ama tukuwatch.
Na kijana akajituma sana akasoma.
Nikajituma sana. Mimi nilisoma kwa bidii sana. Lengo ni moja.
Kwenda Nairobi.
Unajua alafu na si kwenda tu Nairobi kusoma, na sikuwa na any idea ya kufanya kitu chengine.
Okay.
Unajua kuna wale watu wenye wanasema nasoma nataka kuwa lawyer, lakini nikianguka nataka kuwa, ama nikianguka zaidi nataka kuwa, mimi sikuwa na hiyo. Ilikuwa ni nisome, nipite niwe mwanahabari, nianguke niwe mwanahabari.
Wewe mwanahabari.
Yaani sikuwa na option nyingine yoyote kabisa kwenye akili. Yaani mpaka inafika mahali nimemaliza shule ya upili, watu wanasumbuka, wenzangu wanasumbuka like nifanye course gani?
Chague kosi gani?
Like hii grade inanipea course gani? Ama nifanye like, mimi sikuwa na hiyo kabisa.
Wewe sio yule rubani aliyeishia kuwa chef.
Mimi tangu mwanzo mimi ni media. Kama si radio twende TV.
Okay.
Kama si TV twende gazeti.
Tuende radio.
Kama si hapo hapo.
Oh, okay. Hapo hapo.
Hapo hapo.
Radio, gazeti, runinga.
Radio, gazeti, runinga, lakini radio.
Radio.
So hiyo ndio ilikuwa ni motivation sana. So hata nilipomaliza high school sikusumbuka sana ile story ya ama nifanye engineering ama nifanye sijui nini, hapana. Nilipomaliza tu hivi nikachukua matokeo yangu KMC.
KMC. KMC hali kukaje?
KMC nimeingia pale first year.
Alafu unajua nimekuja na moto.
Kuja na moto. High school nimetesa sana mwanahabari mwenyewe.
High school.
Nimekuja School of Making Celebrities, najua ulikuwa ushaitafitia umeijua bana.
Nilikuwa sana tu nimefanya research yangu ya power. High school nayo nimetesa.
Okay.
Mambo na mimi na journalism club.
Kiduchu tu tupitisha high school kukuaje?
Tulikuwa tukienda nini? Kwanza tukiingia form 1. Form 1 nimeingia pale mono, sijui kitu. Kaambiwa unajua nini? Hapa shule huwa kuna kitu inaitwa school magazine.
Okay.
School magazine ni picha za wanafunzi, activities za hapa shule, picha za walimu, like ni yani ni kama ni shule inaelezewa kwa gazeti.
Kwa gazeti.
So kuna kwaje? Nasema sasa hapa ndo uapie kwa gazeti, lazima kwanza ukuwe na talent. Si ndo uonyeshwe kwa gazeti, lazima kwamba wewe uko na kitu unique.
Kweli.
Ndo uchapishwe pale story yako. So hii inafanyikaje? Kuna talent week. So hapo ndo watu wanaonyesha talent zao.
Zao sana.
Unaweza dance, dance.
Kujo.
Unaweza imba, njoo uimbe. Unaweza rap, njoo rap. Unaweza chora, chora. Unaweza igiza watu, igiza. Unaweza tangaza, kutangaza, tangaza.
Hapo kwa kutangaza.
Confidence iko huko mwanangu. Kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nikitangaza, utakuwa kwa gazeti? Utakuwa kwa gazeti kwani ni kesho? Siku ikafika. Watu wakafanya mambo yao, wakuimba wakaimba, wakudansi wakadansi nini. Ikakuwa aji. Pale sasa napatana na maform 4s, maform 3s.
Muda huo wote bado uko mono form 1.
Form 1 Semester hii ilikuwa term 1.
Term 1, okay.
Hata sijaenda nyumbani. Yaani ndo nimeletwa na sijarudi.
Ndio umeletwa hujarudi.
Napatana na maform 4s. Watu wamejenga jina kwa miaka 4, like wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa huu muda wote hapo.
Kwa kufanya kwa skuli pale.
Sasa ni time sasa imefika ya wale wanahabari wa kesho, sasa ni chance yao. Wanashangaa huyu form 1.
Tukumbushe script bana.
Sikumbuki vile, lakini ilikuwa ya shule tu. Ni kitu ambayo ilikuwa imehappen hapo shule.
Skuli
Form 1 huyo, watu wakaanza kushangaa form 1 tena. Sasa form 1 atakushindana na jamaa mwenye ako form 4 amekuwa hapa.
Kushindaje bana? Na ilikuwa ni competition ya kweli.
Ni competition kabisa, kuna majudges pale, alafu mwenye atashinda ndio atachapishwa kwa gazeti.
Okay.
Washindi wote watachapishwa kwenye gazeti. Mwanangu mimi nimefanya mambo kwa muda sana. Nikasema acha twende nalo. Jamaa wakaanza, alafu naelewa si ile saiki ya high school. Makofi yapigiwa kelele, yani kuniuzia uoga, kuuzia watu uoga kwamba huyu jamani kama ni mkali.
Mobilize form 4 zake lazima. Wewe una mtu hata form 1 zako hujawajua.
Nikiingia form 1 hatujuani mpaka hata kuna wengine walinijua hapo, tuko darasa moja lakini hatujajuana hata bado, watu ndio wanaanza kuripoti nini. Kapiga sasa, unajua nile, najua kiwango changu, najua uwezo wangu uko wapi.
Okay.
Sasa jamaa alipoenda akapiga news zake, kwa akili yangu kimoyomoyo najiambiaje, nje
Sema huyu bado hajanifikia huyu.
huyu bado. Huyu bado nishamwondoa.
Huyu bado. Ushaondoa kwanza. Licha ya kupigiwa hizo kelele zote, bado.
Nikamsikiza vile alianza, nikasema bado. Wa pili bado. Nikapaza sauti baadaye, form 1 huyo Jimmy Mambo anasema nini, hebu tumsikize. Sauti iko huko. Kumbuka nikwambia sauti yangu tangu mwanzo huwa iko juu, huwa iko juu.
Sauti yako huwa iko juu.
Kimya. Huyu nani huyu? Huyu nani huyu jamaa huyu?
Hata intro ukumbuki.
Huyu form 1. Intro zilikuwa nyingi mwanangu, unajua
Kuna ile moja kwa sahau. Kama mimi pia nimekuwa mtangazaji high school, kuna ile moja kwa sahau sana.
nilikuwa nasema naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu sana kwenye shule ya upili ya Kilifi Township. Fuatazo ni taarifa ya habari, msomaji wako ni Jimmy Mambo.
Ni Jimmy Mambo.
Alafu time hizo hata alikuwa sisemi Jimmy Mambo. Nilikuwa napiga moja kama ya Mike Nyagoka.
Okay?
Jina langu ni Jimmy Mambo.
Mambo.
Kimya.
Kimya kimetanda.
Huyu ni nani?
Wapinzani washasimama da.
Form 1 huyu. Huyu ni nani? Nikapiga news zangu safi, kumbuka mtiririko.
Ukwani usiti.
Sikwami. Like napitia script ya song alafu nilikuwa nishaipitia. Vitu ni venye wanaweza relate. Nakumbuka kulikuwa na comedy hapo watu wanaisha.
Okay. Maisha.
Yaani unawaokota huko. After hapo si results zikatoka. Kijana yule yule form 1.
Form 1. Number 1.
Number 1. Kwa gazeti Jimmy Mambo. Gazeti hata leo mko nalo.
Umeliweka?
Waliweka tuonyesha watoto.
Weka vitukuu na vijukuu lazima waone babu.
Tuonyesha watoto waje waone form 1. Temizo amepiga lisuti langu hapo. Lisuti kubwa kama ile nguo ya kisiagi. Ndio hivyo bana. Sasa nikawa najulikana sasa.
Ukawa wajulikana skuli mzima.
Yule form 1 yule mwanahabari. So ilikuwa kila assembly.
Na baadhi hakuna kitu nzuri kama kujulikana sana shuleni. Maanake hata unapata walimu wakati mwingi hawakupigi sana.
Alafu mimi nilikuwa sikosei, mimi nilikuwa si mkora.
Alafu ukiwa soshi pia wanafunzi hata prefects pia wanakutreat different in a way.
Mi hata kuna time nikiwa form 4, kuna form 1 fulani walikuwa wananiambia, wewe si leader, wewe si prefect. Alafu mimi sikuwa prefect, mimi sikuwa student council.
Okay.
Anasema unakaa.
Unakaa tu.
Unakaa.
Unavyovaa, unavyojiwakilisha, wakilisha hivi.
Vile na watreat nini. Anasema mimi nilidhani wewe ni kiongozi. Mimi si kiongozi. So kila assembly ilikuwa ni lazima. Ilikuwa ni lazima news. So ilikuwa inamaanisha na Jumatatu news ilikuwa lazima.
Ijumaa na Jumatatu.
Napiga news. Mpaka wale maform 4 ilibidi wametulia.
Hawakutaka kupiga kolabo na wewe.
Asi
Wasomaji wako ni Jimmy Mambo na Eli Juzi.
hakuna, hakukuwa naye. Alafu pia haikukawia sana, si wale form 4 wakatoka.
Okay.
So ikawa ni Jimmy Mambo. So nikapiga news pale, events za AGM, wazazi wakija, Jimmy lazima perform pale,
Njia. Kija lazima Jimmy. Wakati wa mipira skuli kutangaza.
lazima. Hiyo hadi nilikuwa nafanya naitwa na kwa domo. Oe, kuna game, kuna watu wamekuja huko wanacheza na shule yetu, si twende. Leo si twende.
Leo ujisikii.
Yaani wanafurahia tu tukitangaza hapo mpira nini, kuchocha.
Okay.
Alafu kulikuwa na jamaa fulani hapo alikuwa anafanya mashairi. Jamaa fulani nadhani mnamjua, anaitwa Hemed.
Amen.
Hemed Abdalla, jamaa sasa hivi ako NTV sasa. Ikawa form 1, yeye alikuwa form 4. Jamaa alikuwa anapiga news, alafu kulikuwa na kijana mwingine pia alikuwa anafanya mashairi. Yaani mashairi ya kufurahisha sana. Alikuwa tunamuita Mbosso.
Tukiletewa shairi jamani, tagusana naye kidogo.
Nitamtafuta. Alikuwa anaitwa Mbosso hapo shule kwa sababu sura yake yafanana na Mbosso na pia mashairi yake Mbosso si pia ni mwanashairi.
Pia ni kama Mbosso.
So ilikuwa ni hiyo combination ya watu watatu. Kila assembly entertainment kwanza before walimu waje.
Walimu wake.
So hapo ndo nini msingi ulijengwa sana.
Basi ndio maanake uliipenda sana high school jamani.
Nilipenda sana. Nilikuwa natoka sana. Nimeenda Ribe Boys kufanya performances huko, kutangaza pia. Nimetembea sana shule high school.
Yaani inafika wakati mwingine, wakati mtu mwingine yotamani kwenda at least aende nje skuli, wewe unasema mara mimi najisikia tu kusoma.
Hii weekend wacha nitulie sasa.
Wacha nisome hii weekend. Na mwingine nitafuta tu, si hata nigonjeke nipeleke watu hospitali tu hapo nje.
Hospitali iko hapo ndani.
Kwa hivyo ana nafasi ya kutoka.
So msingi ulijengwa sana high school.
High school, okay.
Alafu pia walimu walinisupport sana.
Okay.
Mpaka ukiangalia kwenye channel zangu unapata kuna videos fulani zenye nilifanya nikiwa high school. Nilikuwa natumia simu za walimu.
Okay.
Wao wenyewe walikuwa wananishoot.
Big up to those teachers manze.
Wananishoot alafu wananitumia video kwa simu yangu yenye iko nyumbani.
Yuko nyumbani.
So tukifunga shule naenda nazi access, na download, nazipost.
Unazipost. Okay.
Yeah, so ilikuwa hivyo. Walimu walinisupport sana kuanzia principal. Mwalimu apewe sifa sana.
Mtaje hata jina jamani.
Aishi milele Mr. Ali Charo Katana. Ameretire sana, ametulia pale.
Okay.
Ili tumepanga pia tukamtembelea.
Ukipata sukari mpeleke uji yani.
Alikuwa ananisupport sana. Yuko wapi yule kijana? Ah, njoo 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 njoo. Fanya mambo yako.
Kishamaliza. Na alikuwa anashinda akisema kwamba fanya bidii. Fanya bidii, fanya mambo ukiwa college. Itakusaidia sana.
Kweli. Na amekufaidi kweli.
Na imenifaidi sana. So ndio hapo high school nikatoka.
Ukaingia Kenya Institute of Making Celebrities. Yaani kule watu kama Njuguna wametoka pale, tutaje Mbaruk Mwalimu, Mbea nambari 1, Ali Hassan,
Celebrities wengi, Mbaruk Mwalimu, Ali Hassan, Eli Hassan Kauleni,
Abel Mutua,
Abel Mutua kweli,
Abel Mutua, Njugush, Philip Karanja, like
Philip Karanja.
Jimmy Mambo.
unaanzaje kusahau? Unasahau vipi?
Sasa vipi Jimmy amekuwa shule moja na Abel Mutua na Mbaruk Mwalimu?
Wengi sana, wengi sana.
Baadhi kuna picha moja nimeona, sijui nimeiona wapi, walakini ulikumpiga selfie fulani ulikuwa umeiweka TBT na Mbaruk Mwalimu.
Na Mbaruk aliwahi kututembelea wakati fulani hapo. Sasa unajua mimi nilikuwa shabiki yake sana. Sasa alikuwa amekuja hapo kututembelea, kapatana naye pale.
Na Mbaruk anakuenzi sana, manake majuzi pia nikiwa mashambani, unajua mimi nawasikiza wale, mara nyingi wanasema kwamba watangazaji wenu ni mashabiki wetu. Lakini mara nyingi wanazungumzia watu wa highway kwamba mashabiki wa watangazaji wa kule highway ndio
Hilo sina udhibitisho.
tunadhibitisha. Wacha tulibane kwa sasa, walakini napenda jinsi pia amekumaintain kama rafiki yake.
Sina udhibitisho.
Juzi niliona akiwa amekupigia kwenye hii si ya kusahau, ukapeana kisa kitabu sana, nikipenda zaidi. Nikipenda zaidi. Tutakizungumzia.
Hiyo ndio nakwambia bado high school bado ilikuwa na mambo yake, mambo kama hayo. Sasa unanyimwa nyama kwa sababu huna meal card, kisha uenda ipata kwenye Biblia bana.
Okay. Milka. Unaipata kwenye Biblia. Msabato jamani.
Na ndio hivyo.
Okay.
So nikaingia KMC sasa.
Safari KMC.
Kapiga certificate safi. Sasa unajua nimeingia na moto wa high school.
Okay.
Kijana fire huyo. Kijana ametesa huko high school. Ametoka high school amekuja hapa, mko na nini?
Bado unajiona wewe ndio ule jagina tu bado.
Kujiaminia tu, ile kujiaminia kwamba mimi ndio best. Uko na nini lete, mimi niko na nini lete, weka kwa meza.
Okay.
Tuone nani mnoma.
Nani no?
So safari ya KMC imekuwa fiti. Nafanya chenye nimeishi nikipenda.
Ukipenda.
Hakuna kitu kizuri kama hicho. Yaani hakuna kitu cha kuvutia kama unaenda darasani lakini unaenda fanya your hobby. Like unaenda darasani unaenda ambiwa utangaze. Unaenda darasani unaenda ambiwa upige picha. Unaenda darasani unaenda ambiwa uchukue ma videos, uedit vitu ambavyo ulikuwa unavifanya.
That is KMC.
KMC.
Media students doing that. Bro, I will not mention the school, but we have some schools. Media classes tunaandika theory the whole semester.
Theory iko lakini nyingi ni practicals. Pale shule ukiingia tu hautakosa groups kama 6 5 watu wameshika cameras.
No wonder KMC is producing
Wanafanya tu mambo yao.
such people.
Ukiingia kwenye studio ya radio utapata kuna watu wanafanya kitu. Like theory iko lakini practical ndio iko huko juu.
Practical to the best.
Like make sure umejua theory, au umejua practical. Jua ku mount camera, jua ku set light, jua ku set microphone, sound yako iko sawa.
Okay.
Kila kitu iko sawa. Yaani hiyo ndo kwa KMC sasa.
Okay.
So nikiwa certificate hizo, hayo ndo mambo ambayo nilikuwa nayafanya.
Kwa hivyo hii certificate umeifanya, unajua naambiwa media ni kubwa sana, kuna production, kuna sijui
Mi nimefanya broadcast journalism.
broadcast, okay? Pia kuna production pia.
Broadcast. Production iko.
Wasomea tu production peke yake.
Kuna watu wanafanya radio production.
Labda uweze tusaidia kudadavua tu media, like watu somea nini na nini kwa media.
Viko vitu vingi sana. Sasa unajua pale KMC vitu vimekuwa vimegawanywa sana kwa sababu unajua shule ni ya media peke yake.
Vimegawanywa.
So kuna broadcast journalism, kuna journalism, kuna radio production, kuna animation, mambo na graphics,
Makatuni katuni.
kuna public relation, kuna mambo ni mengi. Hadi
Wamtazama rafiki yako, umetembea na producer, umetembea na nani?
kuna PA.
Walakini kama ni pia mtu wa media pia kuna uzito wake mahali fulani.
Huyu tumekuwa sote apiga public relation, mambo na branding, image ya kampuni, image yako kama wewe, watu wanakuonaje huko nje, anahakikisha watu wanakuona vizuri.
Okay. Public relations. Okay. Okay. Ndio maana yake unang'aa. Nitamtafuta mjomba.
Tafute sana huyu. So pale nikapiga broadcast journalism, tulikuwa tunafanya units 12.
Okay.
Photojournalism, sijui kama nitazikumbuka zote. Photojournalism, radio production, TV production, media law and ethics, kapiga video editing techniques, audio editing techniques, nikapiga communication for development, kuna research, kuna business management, vitu vingi tu, communication skills na mambo mengi sana.
Yeah, bana, you're a package bana.
Units 12. Yaani ukitoka pale unaweza edit, ukitoka pale unaweza shoot video, unaweza record sauti, unaweza piga picha, unaweza edit picha, yani kila kitu ukitoka pale uko sawa.
Shoot video, piga picha.
Bora tu unapenda masomo.
Okay. Jimmy, kuna kitu usemi. Manake mimi KMC kuna redio moja pale.
Gani?
Nisahau jina bana. Kuna redio moja pale ambayo inajulikana sana. Na naambiwa kwamba pale KMC ili upate nafasi ndani ya hiyo redio, shida. Shida tupu.
Si shida.
Nimezungumza na Kangwana siku moja pia, I think hizo siku akaniambia bana, unajua kuingia KMC radio na hiyo radio kule ECN nikumbuka. Kwanza ni kuingia ECN radio rahisi ukiwa pale school.
Si rahisi.
Sio rahisi.
Si rahisi.
Eti kwamba umejumuishwa kwa baadhi ya watangazaji ndani ya ECN.
Maybe kwa wale wenye hawajui, pale KMC kuna radio station just for training.
Ngumu. Okay.
Iko na frequency, like iko na vipindi kama radio zote, iko na habari kama radio zote, iko programming yake ni kama radio zingine zote, lakini kwa wanafunzi peke yake, na si kwa wanafunzi wote, maanake ile shule iko na wanafunzi wengi sana na redio ni moja.
Okay. Moja.
Kwa hivyo inamaanisha lazima, na vipindi sio vingi, na hezi kwamba vipindi vimepangwa kulingana na sawa tu na nje, kama ni masaa 4, masaa 3 vile vile.
Na vipindi sio vingi pia.
Sasa kuingia pale huwa si rahisi. Kuna auditions huwa zinafanyika. Watu wanaitwa kwamba kuna nafasi, hasa kama kuna first years wameingia, kuna nafasi, maanake huwa kuna third years huwa washaenda washamaliza shule, kwa hivyo kuna gaps pale, so huwa kuna nafasi zinatangazwa, watu wanakuja wana audition, alafu wenye watapita
Nafasi utakuwa shortlisted.
wenye watapita,
Sijui niseme vipi. Unajua siku hizi tukiandika kazi nakwambia we will only contact shortlisted candidates.
ndio usije ukasema mbona mimi sikuitwa.
Si una siku hiyo.
Lazima kwamba ukuwe umechaguliwa. Kwa hivyo pale huwa ni talanta inatafutwa.
Ulipenyaje bro?
High school yote
Hebu tupie safari ya kuingia ECN.
ECN mwanangu, nimeingia pale kwanza nilikuwa unajua mimi before niingie nilikuwa nimeshapiga research.
Okay.
Shule nzuri gani? KMC.
KMC.
Kuna nini huko? Ah, kuna ECN. Kuna radio kabisa. So kufika pale sawa sawa na auditions pia zinafanyika.
Zinafanyika.
So mi nikaenda ku audition. Nika audition sasa pale mzee waingia kwenye panel ya watu kama 6 7 hivi, viongozi wa ile redio ambao ni wanafunzi.
Kina nani hao sasa? Ambao sio wanafunzi. Ambao ni wanafunzi.
Nimekwambia ile redio inaraniwa na wanafunzi, yani
Hata management yake ni wanafunzi.
head of radio ni mwanafunzi, programs controller ni mwanafunzi, production manager ni mwanafunzi, watangazaji ni wanafunzi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ile panel ilikuwa ni ya wanafunzi, viongozi. Nanipata. So nikaenda pale audition, nikapiga audition safi, kuulizwa maswali kama basi tutangazie, tuonyeshe. Wewe wasema ni mwanahabari, wewe ni mtangazaji, tangaza.
Dhihirisha bana.
Kachukua ile majembe yangu, kachukua ile majembe yangu ya high school ya.
Leta uhakikisho.
Kachukua jembe lingine la high school, twende kazi.
Kele. Kayatoa pembeni ukiyaleta hapa. Tupe Script bana.
Huyu ni nani?
Tupe script.
Unaona statement ya kule high school?
Huwezi sahau. Hiyo ni juzi.
Eh?
Tupe script.
Ah, mwanangu unapiga tu zile za na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa ECN Radio 99.9. Nakumbuka nilifanya kipindi. Wakaniambia nifanye kipindi cha gospel. Mbona karibu sana msikilizaji ndani ya kipindi cha Sabato Takatifu. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 11 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Yaani tunasema kwamba ni masaa matatu ambapo tunateka anga kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nambari ni 0731102. Yaani
Ah.
ilipendeza jamaa wako pale.
Mnato aina yake.
Unajua kwenye panel walikuwa kina nani? Head of programs.
Programs.
Unajua nani? Erastus Kibon, jamaa msomaji wa habari pale Radio Maisha saa hii.
Erastus Kibon. Namsikia sana.
Ndio alikuwa kwa panel.
Nishamjua Erastus jamani.
Sauti nzito, unajua sauti ya Simba yule.
Okay.
Na watu wengine wengine kina Tina Ongaya ndio alikuwa head of radio pale.
Da? Wao ndio walikuwa panelist.
Kuna Alan Chisegule, kulikuwa na jamaa walikuwa wengi, Andrew Ondego. Kaulizwa maswali, unataka kuwa presenter wa gospel, unajua kipindi chochote hapa chenye ni cha gospel? Kijana ashapiga research.
Shapiga research.
Ah, hii si kuna Sabato Takatifu hapa. Hapa si kuna Nyota ya Baraka. Hapa si kuna Utukufu Njiwa. Hivyo ni vipindi vya gospel, okay? Kwa nini unataka kipindi hiki cha SDA? Mimi ni SDA. Proof.
Yaani kila kitu unachouliza unacho.
Ninacho. How many fundamental beliefs are there in the SDA church? Hiyo ni swali. Okay, sawa. Kawajibu hapo na ndio ikaisha hivyo jioni.
Kazi.
Ujumbe kwamba tayari wewe mfuzu.
Umefuzu.
Wiki ijayo njoo kwa mkutano tukupange. Ndio nikaingia ECN. Nikaingia sasa, nili audition for programs lakini nikapata nafasi ya news. News mwanangu nilikuwa mbaya sana. Nikapiga news. Kumbuka sasa pale nilikuwa nimeenroll kama mwanafunzi wa jioni.
Wa jioni.
Evening student. Kwa hiyo masomo yangu yanaanza saa 10 mpaka saa 2 usiku. Sasa pale ECN unajua vipindi kuna vya Kizungu na vya Kiswahili.
Kiswahili.
To accommodate kila mtu. Unajua si kila mmoja mwenye anafanya Kiswahili.
Kweli.
Na si kila mmoja mwenye anafanya Kizungu. Kwa hivyo kuna kipindi cha Kizungu asubuhi, Extreme Breakfast, hiyo ni morning show, alafu kuna mid morning Kiswahili, alafu usiku pia kuna cha Kizungu. Alafu news za kuanzia saa 12 mpaka saa 7 ni Kiswahili, kuanzia saa 8 mpaka jioni ni Kizungu. Kwa hiyo sasa kauliza saa kuna nafasi ya news. Unajua wengi pale shule ni regular, wanaingia darasani saa 2 wanatoka saa 10. Sasa watu wengi wako darasani, nani yuko?
Ukawa sasa full time uko radio, part time uko class.
Full time niko radio. Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni niko kwa redio.
Mpaka saa 10 jioni uko radio.
Ikifika saa 10 ndio naenda darasani.
Watokea radio ukienda darasani.
Wale sasa ndio wanatoka wanaingia radio, vipindi vya jioni na usiku sasa.
Wanaingia radio.
Kwa hivyo sisi ndio tulikuwa na chance nzuri sana, tulikuwa na platform kubwa sana ya kuventure
Okay. Ya kuventure na mazingira ya radio nini.
na kufanya vitu vingi. Hiyo inamaanisha kwa mfano show ya asubuhi haiwezi fanywa na mtu mwenye anaenda class saa 2.
Okay.
Hiyo already ni mtu wa regular. Show ya mid morning the same. Show ya hiyo afternoon the same. Show ya kuanzia saa 10 drive ndio zilikuwa zinaachiwa watu wa driving washatoka darasani. Hadi late night usiku saa 6 saa 7 huko.
Okay. Kwa hivyo sasa radio muda gani Jimmy bana radio?
So nikapiga pale mwaka, kisha baadaye nikaja nikaingia kipindi, nikatoka, kisha baadaye nikarudi
Kwa hivyo hii certificate ilikuwa muda gani? Mwaka mmoja.
mwaka mmoja, mwaka mmoja nikakaa, nikarudi tena, nikaongeza tena, nikaongeza, maliza, tunataka kuongeza ingine sasa, tuongeze ingine, tuongeze ingine.
Kwa hivyo baada ya mwaka mmoja tena ukarudi tena kuongeza tena. Okay.
So kurudi sasa, nikarudi kama
Kama sasa umeshikilia kipindi.
nafanya show sasa.
Okay.
Shikilia kipindi work drive show 10 to 1, 3 hours.
3 hours on radio.
Piga mziki au piga nini?
Mziki, maswala ya jamii. Yaani mwanangu, yaani nilipiga show na jamaa fulani alikuwa anaitwa MC Kikapu.
Okay.
MC Kikapu comedian mwingine na MC mwingine mnoma sana kutoka Rift Valley. Piga show na yeye. Ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri sana. Na ndio
Bana, kama kuna safari basi, kama kuna safari nzuri ni ile ya kufanya kitu unachokipenda bro. Na huo muda wote kulingana na unavyozungumza tu ni kama sasa high campus ndio umeenjoy life hata zaidi labda.
sana sana.
Licha tu ya matatizo ndogo ndogo ya kicomradeship, lakini kama kila daily wafanya kile ambacho roho
Lakini wafurahi hata wasahau hizo shida ndogo ndogo, wasahau.
hizo shida ndogo zaisha tu.
So nikapiga KMC, kamaliza, tukatoka.
Baada ya Jimmy kutoka tu itwaje, kutoka KMC bana, sasa ndio ukatamba zaidi. Ndio ukatamba zaidi. Kidogo nikaanza kuona mamita bendi zilizokuwa zikisifika nchini Kenya mzima hapa. Jimmy, nasikia tu sauti ya Jimmy Mambo. Sikia sauti gani? Naona tu ndogo ndogo tu posti posti Jimmy, wakaanza kunipa pressure zaidi jamani.
Kwanza kujiuliza kwani ni nini sifanyi?
Kwani nini bro? Uliingiaje kule? Nakumbuka nikupigia siku moja ukiwa umempost nani, yaitwaje mwanamke? Acha niache kutumia jina mwanamke, lakini huyu mtangazaji mwana wa kike.
Ama mwana wa kike.
Tusamee jamani, tunakutaja jina sasa hivi. Yule ambaye mlikuwa, I think you are on pia show ya muziki ama ya show gani?
Ya gospel.
Ya gospel inaitwa nani?
Masi Mbone.
Masi, naam. Nikakuuliza, huu ni nani? Ukaniambia basi hujui vipi? Ukaniambia ndio Mbone. Nikasema Mbone looks a familiar name. Nikakimbia kuangalia hivi. Nikasema da, kwani Jimmy ulienda highway?
Tangu lini?
Tangu lini umeingia Radio Maisha? Tangu lini unatumia kipaza kimoja, kipaza sauti kimoja na kina Mkangai, Sugar Bwize?
Kangai, Sugar Boy, Clemo.
Hey.
Mazee ni God.
Buda. Radio, kwa hivyo sasa Radio Maisha ukaingia vipi bro?
Mwanangu mimi niliingia kwa bidii zangu. Kwa bidii zangu kujituma na kujiamini. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa pale shule, niko unajua nilikuwa nakaa hostel.
Okay.
So niko pale hostel, saizi kule ECN nimeweka majembe store.
Okay.
Nimetulia kiasi nipishe nafasi kwa wengine. Wajifundishe, wafanye vipindi pia. Mimi ni mkongwe sasa wakati huo.
Kwa hivyo baada ya mashosho muda wako kwa skuli ukaisha, ukaona kwamba wacha nijitoe na wengine wapate pia nafasi.
Wacha nijitoe, ni focus na masomo kidogo hapa, nikiwa mwaka wangu wa mwisho mwisho pale.
Okay.
Pale sana kumbuka nilikuwa head of production, sasa nasimamia uzalishaji wa redio na mambo kama hayo.
Okay. Hapo hapo hisia.
Nimetulia mwanangu kwenye room yangu.
Lete baba, wacha tutumie signature wengine.
Nimetulia. Fanya fanya mambo yangu, unajua sasa nikiwa tu pale kwenye room yangu nafanya na editing zangu na posti nini. Mambo kama hayo. Kapatana na posta. Ni rafiki yangu bingwa.
Huyu uliyetembea naye huyu.
Bingwa kwa room moja huyo.
Okay.
Kaniambia mwanangu, kuna nafasi hapa.
Nafasi hapa
Mambo yako sana haya. Waonaje? Wapi? Naona Radio Maisha wanatafuta voice over artist. Lakini mwanangu wewe unajua Radio Maisha ni kubwa.
ni kubwa bana.
Ni kubwa kweli, lakini pia wewe nawe si mdogo. Pia jaribu. Lakini si unajua tena kuna watu tayari unajua
Haujapitia redio za nje, umekuwa tu hapa skuli tu ECN, utajiaminia vipi ati unataka bana.
hapa hapa shule kuna Maisha hata basi hata mtafutie hata mmoja kwanza nianze huko Radio Maisha.
Hauna experience hata redio ya nje.
Hapa jaribu. Jaribu. Haikuumizi mahali popote.
Okay.
Tuma. Wanasemaje? Wanatafuta voice over actor. Okay. Inatumwaje? Watu wanatuma WhatsApp. Sauti tu demo tu, sauti mbili tatu.
Sauti tu peke yake.
Tuma, si unatumia watu sauti zako kwa WhatsApp.
The worst you can get is a no. Najaribu kuassume na assume ni hayo mambo ambayo nilikuwa nakwambia.
Ni blue tick, ni blue tick tu. Hakuna kitu kibaya kinaweza fanyika. The only bad thing yenye inaweza fanyika ni kutojibiwa basi. Na haikuumizi popote. Nikajaribu.
Okay.
Nikachukua ile namba nikatuma demo zangu za ECN. Kumbuka ECN mimi ndio nilikuwa producer.
Nilikuwa nimezisikia sauti zako za ECN sana hata kabla ya Radio Maisha, nilikuwa nikizisikiza sana.
Nilikuwa nafanya sana sana, nyingi sana. Nilikuwa nafanya.
Mwanzo kuna hizi nyakati ambazo nilikuwa nasikia ukifanya voice over za maskuli kule Kilifi, some of the schools ulikuwa unazifanya kama marketing voice, eh?
Sasa hizo ni biashara za chini ya maji nini, piga mambo yangu.
Chini ya maji, okay.
Sasa yote nikikwambia niko tu shule room tu, sina mambo mengi, nafanya tu mambo yangu. Mambo mengine alikuwa kama mtu ako na biashara yake anasema si unifanyie hii, niko na shule na niko na intake, nifanyie hii, niko na hii, vitu kama hivyo.
Kama hayo. Okay.
Akasema okay, so ni kutuma tu demo alafu mambo itajipa. Nikachukua demo zangu. Ni zile zile za ECN.
Zile zile ulizokuwa ukifanya. Ukafanya upya ama?
Hao wapi? Ni zile zile, si niko na laptop yangu na edit kutumia laptop yangu, niko nazo hapo. So nikachagua gani kali, moja, mbili, tatu, okay, hizi sawa. Nikatuma tatu. It was on Thursday, kitu kama Thursday, Wednesday. Friday nikajibiwa.
Kajibiwa. Baada ya siku ngapi hizo?
Siku moja, siku mbili. Ile message ikajibiwa. Kaambiwa njoo ofisi Mombasa Road, wapajua? Napajua. Sasa
Nilikwambia.
nilikwambia, ona sasa.
Ona sasa.
Sasa hii nikaenda.
Ulijisije bro?
Bro, ni ile design yani, kumbe hiki chenye kitu nafanya kumbe ni kizuri. Kumbe hiki kitu chenye nafanya si kibaya, kiko vizuri. Nimejibiwa na nimeitwa, si hata nimejibiwa tu kwamba iko sawa next time you consider. Nimejibiwa na nimeambiwa njoo, njoo tufanye nini? Tukutest sauti. Maana
Producer, tuko sawa?
Mm.
Okay.
watu wengine wanaweza tukatumia sauti za watu hapa, wanatuma alafu wanajifanya ni wao. So njoo office, njoo studio tukupe script ufanye tu confirm ni wewe.
Unajifanya ni wao. Njoo tuisikize.
Mambo umeyazoea. Ukiingia pale Radio Maisha for the first time, like too small.
Unashangaa ni huyu
Like kijana mdogo, sauti nzito, sauti kubwa. Tukapewa script pale, tulikuwa kadhaa. Tukapewa script tukarekodiwa pale nini. Nikurudishe nyuma.
kwa hawa kadhaa. Okay, rudishe nyuma kisha nitakuuliza.
Nikurudishe nyuma.
Okay.
Sasa kwenye zile shughuli shughuli zangu, unakumbuka nikikwambia nafanya mambo yangu mwenyewe kwa laptop,
Okay.
nikawa nafanya mapromos za nimeshamaliza za ECN huko sasa, na mentor wengine pia waanze kujifanyia wenyewe.
Okay.
Sasa nikaamua wacha nifanye za radio stations za nje, kapiga Milele
Za nje. Hata bila ya kuambiwa, ulizichukua tu wasema wafanye.
mwenyewe, naandika script mwenyewe Milele FM nini nini, okay, iko sawa, nafanya recording. Nilikuwa nadi na recorder na record
Tuguzishie, unajua huwezi sahau moja moja tu.
kwa room yangu. Najua sasa ku master script noma, master script noma.
Ngumu. Walakini tu kuguzisha tu.
Kuna moja ilikuwa nasema, je, unataka biashara yako inoge? Usiwe na wasiwasi tena, wasiliana na kikosi chetu cha mauzo Milele FM kupitia nambari ya simu 0 nini ama at mediamax.co.ke. Milele FM 100% Kenya. Nikazipiga.
Producer unasikia sauti. Sisi yetu tufanye vipi bana hapa pole? Pia sisi tunahitaji hatuhitaji. Tuzungumze biashara.
Okay.
Tuongee kando, tuongee kando.
Mm.
Kupiga Milele, nikaiwekea picha ya Milele, nikaiweka kama video.
Hata kabla tuendelee, najua kuna wasikilizaji ambao watazamaji, wasikilizaji jamani. Kuna watazamaji ambao wanatutazama saa hizi, na najua hizo sauti ambazo wanasikia ndio maana nakujaribisha kila wakati.
Ndio urelate.
Nakujaribisha, ndio ni relate na vile vile pia kumbe inaweza fanya kitu ambacho nafikiria.
Kumbe
Kama una biashara pale nje, kama una hospitali, una shule, uko na harusi, uko na birthday, na hata hizo redio ambazo unadhania kwamba voice over artist wa kwenu hajafikia kiwango fulani, kuna hii commercial hapa jamani, njoo.
bas uko na shule, uko na harusi, uko na birthday zote. Kuna kitu unahitaji. Sauti inaleta pesa.
Okay, pesa.
Ukiweka nini hivi?
Kwa hivyo wasema okay.
Watu wananunua, watu wananunua. So nikapiga, nika edit, nikaweka kwa mtandao. Nikaweka Radio Citizen. Nikatengeneza promo ya Radio Citizen. Hata ilikuwa true.
Okay.
Nikaiwekea logo ya Citizen, nikapost. Nikatengeneza ya Baraka FM. Show ya Francis Mandi.
Achana na Baraka, tuanzishe. Kuna ile unakumbuka ya Citizen ama Baraka?
Citizen ilikuwa almost the same na yenye iko Radio Citizen, chemi chemi ya ukweli, radio number one.
Jimmy ya ukweli.
Jimmy.
Mambo yako hayo.
Nikapiga, nikaposti, na post for fun.
Okay.
Naweka tu kwa mtandao, TikTok, Facebook, nikapiga Baraka, nikaposti, nikapiga Radio Maisha.
TikTok. Okay.
Show gani? Safari. Safari ya Masimbone.
Simbone.
Nikapiga promo, nikaiedit, nikaweka picha ya Masimbone, logo ya Radio Maisha, nikaipost.
Full package. Natoa sauti, na edit mwenyewe, na posti mwenyewe.
Na edit sauti, na edit video. Kumbuka nimekwambia Kenya Masi ni kila kitu.
Oh, watoa sauti wa edit sauti. Kwa hivyo sauti lazima ieditiwe pia.
Naanza sauti kando. Sauti si inaeditiwa. Niwekea background music, kila kitu.
Kui-enhance, kutoa noise, kufanya noise reduction nini?
Kila kitu. Sauti, toa noise zote. Sauti inakuwa safi. Alafu naitengeza inakuwa video pia, alafu una post. Kumbuka Kenya Masi nimekwambia kila kitu pale iko.
Sema atakayeona
Social media ni unit pale, unafundishwa ku deal na management social media, kila kitu. Si nikapost. Kumbe ile video ilifika.
Ilifikia Mbone
Ilifika Mbone na wakubwa.
wakubwa.
Yani short iliingia hapo Radio Maisha video, yani ilikuwa ina rotate hapo ndani.
Okay.
So nikiwa pale nafanya mambo yangu, the guy was like, mbona hii sauti yako inakaa familia? Familia wa azim umesikia wapi? Mimi hata sijafanya tangazo lolote.
Sasa wakati umeenda sasa ile interview.
Nimeenda ile interview ile siku sasa.
Oh, okay. Okay.
Mbona sauti yako inakaa familia? Umesikia wapi? Maanake mimi sijafanya tangazo lolote kwa redio yoyote bado. Anasema hapana, ngoja. Akaita wenzake. Hebu sikieni huyu jamaa, hebu voice your script. Huyu si ndio inafanana na hii post tumekuwa tukitumiwa link kwa magroups hapa kwa kampuni. Ngoja, huyu ni wewe? Ni mimi. Ulipata
Ulipataje?
Ulipata wapi kitu? Sema oh, okay. Boss pia akaitwa. Sema huyu uko sure kabisa ni wewe? Pale ndio kaenda akakutana na Masimbone sasa. Kamba Masimbone ile promo ilikuwa tunakuambia.
Ndio huyu mwenyewe.
Ndio huyu. Ndio huyu, okay. Sasa tufanye aje? Hiyo kitu tunataka iende hewani. Lakini sasa kwa sababu quality ilikuwa chini kidogo, the same script enda huko production.
Ilikuwa chini kidogo, alafu umerekodi rekodi na masimu.
Mahali imerekodiwa, nenda irekodi tena hiyo script.
Hiyo ndio ile siku ya interview.
Hiyo siku ya interview.
Baada ya mambo yako sasa umeitwa tena pembeni huku tena waingizwa kwingine.
Na ambapo sasa hiyo script yenye ulituma uko nayo bado iko kwa simu. Enda uirecord, wakutumia au maproducer wakutumia kwa nini, uende uiedit tena vizuri, alafu uitumie. Si nikafanya hivyo. Kidogo kidogo napigiwa simu. Tusikia sauti yako mwanangu. Tusikia sauti yako kwa Radio Maisha. Gani wote after nimeedit tena nikawarudishia.
Ukawatumia.
So nikaa sasa niko very keen, nataka kuisikiza. Naisikiza, nasikiza, nasikiza, siku nyingine nikapatana nao. Aha, ndio hii. Raha mwanangu.
Ukisikiza redio sasa mwenyewe.
Ni raha, sikwambie mtu.
Hey, ni raha iliyoje bana. Ni raha kabisa.
Hiyo kitu nilirekodi. Hiyo unajua radio is a record. Nilikuwa naisikiza karibu mara 70. Nilikuwa nasikia vizuri, nasikia Masimbone anatangaza asubuhi. Mimi naitwa Masimbone na hii ni Safari, tunarudi kupokea simu.
Jingle ya kwako.
Ay, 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 ay.
Tupe jingle, tupe jingle mjomba. Hiyo ndio inaitwa jingle ama inaitwaje?
Inaitwa promo.
Oh, promo.
Ilikuwa nasema Maisha simu yangu.
Simu iko wapi ya Jimmy bana? Leteni simu. Hiyo lazima tusikie.
Sasa hiyo kitu itabidi nimeitafuta.
Mtafute baba.
Manake unajua
Itafute tu, tuna haraka. Kuna mtu amengoja hata kuisikia.
hiyo kitu bana ilinibamba sana.
By the way, hakuna kitu raha kama kujisikia. For example, wajua mimi kuna wakati nimekuwa Mombasa na kuna hii radio ambayo nimekuwa, acha nitaje, Swahili Pod FM, mafanya kazi kidogo. Kuna kitu kizuri kama warejea nyumbani, umepanda pale gari matatu, alafu wasikia ni jina, wajisikia yani gari mzima watu wanakusikiza tu ni wewe, eh?
Au inabaki.
Ati what happened during the night shift show? Manake nilikuwa nachapa night shift.
Ile recaps.
Wajisikia tu bana. Eh? Alafu wanasema ati, hii radio siku hizi, hii radio siku hizi, na uko pale mle ndani, ni wewe unayezungumziwa bro.
Nimekaba tu.
Hey, nasikia ule utamu ambao unasikiaga.
Sitaki hata kusema.
Siku hizi wewe uhisi vipi sometimes wakati warejea nyumbani alafu wasikia promo zako ndio zachezwa Radio Maisha bro?
Mimi nilikuwa nasikia fiti sana. Yaani nilikuwa nasikia yani, hey, alafu unajua hiyo time nilikuwa bado shule. So walimu, wanafunzi, sema kijana wetu, mwanafunzi mwenzangu, like ay, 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 ay.
Wazazi walisikia simu toka nyumbani. Mwanzo unajua hawajasikia, unamwambia sikizeni Radio Maisha, mitabeni ni hii na hii.
Hao wenyewe tayari wanasikiza.
Eh?
Nyumbani nayo hiyo ndio ilikuwa radio inasikika sana. So wenyewe tu unasikia, nimesikia sauti kama yako mahali, ngoja ni wewe ama?
Okay.
Naambia gani hiyo? Ni mimi, ni mimi. So nikaingia pale.
Okay.
Tuone sauti kama iko ama haiko, kama haiko mtanisamehea jamani.
Tutangoja, tunajua ipo tu.
Unajuaje? Au
Lakini hapa kwetu hapa Stories Podcast lazima tusongeshe tu.
Maisha kila siku ni ombi letu kwa baraka kwa kila mmoja. Kila hatua tutatembea na wewe. Anza siku yako na baraka za Mungu, upate mwelekeo wa maisha. Ungana naye Masi Mpone katika kipindi cha Safari saa 10 hadi saa 12 alfajiri. Maana hapa ndipo kwenye baraka tele. Radio Maisha, ibada zaidi ya ibada. Sasa hiyo ndio ilikuwa promo hiyo. Sasa
Waambie sauti ni ya pesa mwanzo.
hii ya sauti nayo ya pesa.
Sauti ni ya pesa.
Ukiangalia iko na picha ya Masi na picha yangu hapo juu.
Okay, tutaipatia producer ataiona.
Sasa hii ndio ile kabla nirudie ile ni ile ya kwanza ile.
Hii ni kabla. Producer anajua utamani kuona, njoo ushaona.
So ndio hivyo mazee, nikaanza kuisikia kidogo kidogo, ambapo rudi piga ingine, kuna ingine, kuna ingine.
Okay. Hii umeifanya ukaiedit mwenyewe.
Hii niliedit mwenyewe.
Jomba.
Hii niliedit mwenyewe na kumbuka hii ni kabla irudishwe kwamba sauti walikuwa wanataka quality yao kweli.
Okay.
Hii ni ile yangu ya rekoda zangu tu hapa na pale.
Rekoda zako za hapa na pale tu.
Na ndio hivyo kaingia Radio Maisha.
Wewe mwaka gani?
Si kitambo 2024.
Si kitambo. 4 majuzi tu. Lakini sio kesi ati pia ni sio ati pia ni majuzi. 24 pia miaka miwili imepita bana.
Miaka miwili 2024 hapo mwezi wa 10, 11 hapo ndo niliingia.
Sasa bro bana, Radio Maisha unafanya kazi, watu ambao umekutana nao pale bro. Hebu nitajie tu ma superstar ambao ulipata pale ndani.
Wote pale, yani wewe kwa Radio Maisha tayari ni superstar.
Ukasema superstar ameingia superstar.
Wewe kama uko Radio Maisha ni superstar, so wote wenye wako pale kina Sugar Boy, kina Njogu, Kangai, Klimo, Msula Makosi, Okumu na Gwala, wote
Okay. Kina Titi na Gwala. Yaani hawa watu wote umewapata pale.
nawapata pale pia
How was the feeling bro, like you're in the midst of stars man, the people that we've been looking forward to mama.
mi very very grateful mazee. Yani mi huwa nasema Mungu huwa yuko na mimi.
Okay.
Kwa kila kitu chenye huwa anafanya Mungu huwa yuko na mimi. Like ana make sure kila kitu chenye huwa anafanya kina align na ananipatia nafasi kwa wakati wangu.
Okay.
Naelewa.
Naelewa.
Unajua kwa sababu gani nasema hivi? Ndio mimi niingie Kenya Mass, nipate platform ya kusoma news during the day. Mungu aka make sure ameniweka jioni.
Jioni. Okay.
Hiyo me I feel that was God's plan.
It was God's plan actually.
Like pata hii grade, ingia Kenya Mass, Ukiingia Kenya Master utaruhusiwa kufanya because certificate level ilikuwa ni jioni.
Okay.
Ndo usiingie regular, uingie jioni, ndo uingie ECN.
ECN.
ECN ikujenge, ikupatie ujasiri, ikupatie skills, ndio uingie Radio Maisha.
Radio Maisha.
Bado ukiwa shule. Utafanyaje Radio Maisha kama bado uko shule?
Kwa nguvu.
Utakuwa unafanya during the day, unaingia class.
During the day, alafu jioni uko skuli. Ah.
So that means kivyovyote na feel bado ilikuwa tu plan, kwa sababu kama ningekuwa nafanya regular saa 1 asubuhi mpaka jioni, ile nafasi kule ingekuwaje?
Okay. Kwa ngumu sana, tricky sana.
Ingekuwa tricky sana na ningeipoteza.
Kwa kweli.
So hiyo ilikuwa reason nyingine ni feel Mungu ananipanga kwa wakati wangu tu yani.
Mungu anakupanga mwenyewe.
So nikajipata pale nafanya pale asubuhi, ikifika mida yake narudi shule, naingia class saa 10 hivyo hivyo.
Shule. Kwa hivyo Radio Maisha, hebu tuende tujaribu, na nimeanza kufanyiwa hivi hivi. Kule wanasema zingatia ama tufanya nini? Ni kuzingatia ama tufanya nini?
Wanasema zingatia.
Zingatia, sawa. Sasa hapa Radio Maisha umekuwa producer, umekuwa, nimeona siku hizi wajiita producer Jimmy Mambo na kama producer.
Sasa pale iliingia kama producer.
Okay.
So jina producer Jimmy Mambo likaingilia pale. Nimekuwa na produce kipindi. Now that kipindi cha safari ndo
Kilikuingiza kule
kaingia kama producer wa hicho kipindi.
hicho kipindi, okay.
Kipindi cha safari nikaproduce Masimbone. Kisha baadaye kwa sababu hii kitu bado niliedit, this is sound production.
Okay.
Ingia sound production.
Ndio sound production.
Nataka hiyo sauti yako hiyo tunaitaka huko kwa radio.
Ni sauti yako. Kwa hivyo sauti zote za Radio Maisha zikaanza kusema wewe Jimmy.
Unajua radio huwa ina nini kila siku.
Okay, agree.
Matangazo huwa ni mapya, yanabadilika.
Yeah. Alafu yanabadilika, mambo yanabadilika kule, okay.
Mara baada ya mwezi inatolewa, mwingine amelipiwa kwa wiki moja inatolewa, mwingine anakuja.
Oh.
Sasa yale mapya yote yenye yalikuwa akija, Jimmy Mambo nafanya nafanya, ndio hivyo kaingia kama sound producer na creative producer.
Okay.
Kisha baadaye nikaja nikajipata hewani.
Does radio pay?
Radio inalipa.
Does radio pay well?
Pay well, sasa hapo tunaingiza sasa talanta yako.
Ina maana yake kuna watu unalipwa na viwango, unalipwa vipi kulingana na kazi unayofanya pale.
Na vizingatio ni vingi. Kwanza masomo, umesoma wapi? Like umesoma ukafika wapi?
Kiwango kipi?
And number two, like how talented are you? Kitu kaa hiyo.
What are you bringing on the table?
Unaleta nini?
Okay.
Unaleta nini? Huwezi kwamba show yako inaleta pesa nyingi alafu ulipe kidogo. I make sense.
Unajua sijaielewa mtu anaposema kwamba show, kuna show inaleta pesa. Show inaleta vipi pesa?
Show inaleta pesa kwa sababu ya matangazo.
Matangazo.
Matangazo, unajua show yako ikiwa kali, ma investors watataka kuweka biashara zao kwenye kipindi chako.
Oh, kwa hivyo yalipa kulingana na investors wanaokuja kwenye show yako.
Unajua radio ni advertisements ndio source of revenue kubwa sana.
Okay.
So kama kipindi chako ni kizuri, kinasikizwa na watu wengi, kinapendwa, that means hata investor akitaka kuleta kazi ya biashara yake ndio ipate wateja, wacha nipeleke kwa kipindi cha hapa hivi.
Leta pale pale. Kwa hivyo tunaposikiza sikiza kwamba ati pata Safaricom bundle *544# dial sijui nini pesa, Safaricom imelipa hapo, imeinvest hapo sana.
Hii ni pesa sana.
Okay.
Na kila kipindi kuna bei yake. Na ndio hivyo.
Jimmy, I'm sure you're an inspiration to very, very many people. Kuna wale watu ambao wajua ulivyosema tu kuingia Radio Maisha bro, bana, ni seme vipi? It's one of the biggest achievement, I presume. It's one of the biggest achievement.
Maze.
Na mi nataka tuzungumze na baadhi ya watu ama baadhi ya wale ambao wako skuli, kwa sababu wamekusikiza tokea ulivyoanzia uliko saizi. Hebu niwaambie vipi for the upcoming, eh?
Jambo la kwanza, believe on what you do.
Okay.
Kile kitu chenye unakifanya, hakikisha kwamba unajiaminia kwanza. Ndio mimi nikuamini bro, lazima kwanza wewe umejiamini.
Kweli.
Tia bidii katika kile kitu chenye unakifanya. Bidii. Mwamini Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu sana. Mwamini Mungu, mwamini Mungu.
Nimegundua, najua, na ndio maana naona Mungu anakutendea makubwa ni vitu.
Na hazi kuacha.
Yes.
Basi na mambo itakuwa sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo tunapozungumza na Jimmy Mambo sasa hivi ni mtangazaji wa Radio Maisha.
Bila shaka.
Bila shaka. Kwa hivyo labda tunakusikiza siku gani?
Sunday.
Vipi?
Tukuza saa 4 hadi saa 7 mchana. Pale tunabarikiwa na nyimbo nzuri za Mwenyezi Mungu. Awamu ya kwanza tuko na mtumishi, awamu ya tatu tuko na msanii. Basi.
Tutembelee Jimmy Mambo all of these fine days manze. I think we need to visit you to your show at least pia sisi tukuje tuone unafanya nini.
Kujeni
Tujaribu kuelewa kinachoendelea kule.
Kabisa manze, na itakuwa nzuri.
Itakuwa nzuri.
Yeah, itapendeza.
I think tutapanga na producer na some people, some of the crews tukuje tutembelee at least tuone how we can also, unajua Radio Maisha iko level fulani. Tuone ni vipi tunaweza upgrade sound yetu kidogo.
Si ndio?
Kila kitu iko pale.
Kila kitu iko pale.
Karibuni sana. Karibuni.
Kwa hivyo this is your stories podcast, na kila siku tunasikia sauti ya mtu manzee anatupatia a story of his life and it inspires somebody. Kwa hivyo watangazaji ama wale ambao wamekuwa wakitazamia sana kuwa watangazaji, natumai kwamba stori yake Jimmy Mambo ama safari yake Jimmy Mambo imeweza kukugeuza, ikakuweza nasema vipi? Kukufungua akili, kumfungua akili, kukupevusha akili yani. Unajua si nikiwa na wewe najaribu kuzingatia Kiswahili vizuri.
Ukikosea na kupiga.
Manake nikikosea
Na kupiga goti.
sitaki ngoto yake Jimmy Mambo. Kwa hivyo Jimmy, mimi nashukuru sana kwa kuweza come through.
Asante sana.
Natumai kile ambacho tumezungumza kitaweza kumgeuza mtu, kumweka kiwango kingine tofauti. Na nakumbuka mara nyingi mimi hukuambia kwamba mimi sijaketi darasa lote la utangazaji. Sijajifunza kwamba mtu anafaa kuhojiwa vipi.
Mtu hawezi amini kabisa.
Sijakaa mahali nikajifunza kwamba habari inapangwa vipi. Sijakaa any school of media. Walakini unavyozungumzia kujituma, kuwa na ari kwa kitu, mimi pia nimekuwa na ari sana ya kujua vitu vingi sana.
Bana, unajua juzi bana, kumbe ni engineer.
Hata sio engineer.
Si engineer.
Nimefanya taaluma ya hisabati na biashara.
Na biashara.
Financial mathematics.
Bila kanyaga darasa lolote.
Sijakaa media bro.
Lakini mtu hatawezi jua.
Walakini unajua hiyo safari yangu sipendi kuizungumzia sana manake ni
Nitakuita kwangu kuja izungumzie.
nitafurahi sana. Kwa hivyo kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada ila kunja jamvi siku ya leo. Shukran sufufu kuwa nasi. Mimi naitwa Lijozi, shabiki wa elimu na ujuzi. Nimekuwa na Jimmy Mambo.